Sisi ni wenye kero wa wafanya biashara rasmi ya Mtemani. Tulifanya biashara soko moja, tulifukuzwa hapo, tukaambiwa rais kansema mwende sokoni mjini kwa sababu limejengwa soko la mjini. Tukaenda, lakini hatukupata mafanikio yeyote, labda madeni. Na katika madeni hayo hakushiriki kiongozi hata mmoja kusema labda anasaidia kwamba mimi ndio nilokuondosha. Sasa hivi limeandaliwa soko la Kifumbikai. Sisi tuna milango Mtemani, tumeambiwa lazima mwende Kifumbikai, rais kansema. Baraza la mji lililokuja lililosema kwamba rais kansema. Kwa hiyo hizi niliwauliza hizi leseni mnazotupa ni za maana gani? Nikajibiwa waweza ukapewa leseni leo, lakini serikali ikasema kwamba hapa hatutaki tena. Nikawaambia hivyo sivyo.
Kitengo kinachoitwa cha baraza la mji. Kitengo hichi ndio kinachoshughulika na mambo ya biashara pamoja na vigenge vya biashara. Wiki hii iliyopita kitengo hichi kilipita madukani mote, ikawa chavunja mameza ya watu, wakunja kunja katika maduka kwamba wasiuze tungule na vitunguu. Wote nzima wakapita wakifanya hivyo. Cha ajabu, ukiwauliza hoja asema wachafua mji. Lakini mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya pana ajali na miaka mitatu latoka funza hawakereki nalo. Akaja akakereka kwa meza ya tungule aliyoweka mtu nyumbani kwake.
Nimesikia kero yenu, nimesikia shida yenu, nimelisikia hili na niwaahidi kwamba nitalisimamia kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa jambo hili. Haya mabaraza, halmashauri, hizi ni serikali zetu wananchi. Hizi ni serikali zetu, ziendeshwe kwa mujibu tunavyotaka sisi wananchi, ziendeshwe kutatua kero zetu wananchi katika sehemu zetu, ndio zikaitwa serikali za mitaa. Kwa kizungu ndio maana wakaziita local government. Local government maanake ni za watu wenyewe, waendeshe, watatue kero zao kwa mujibu wa wanavyotaka wao. Iweje sasa kwamba serikali ya mitaa, halmashauri, baraza la mji, sasa yeye ndio kawa bosi? Hii si sawa. Halmashauri ilipaswa itatue tatizo lako, sio ije ikuongezee tatizo. Ikiwa inakuongezea tatizo haifai, haijui kazi zake. Na haya ni matokeo ya wenzetu Chama cha Mapinduzi kuendesha mambo shaghala baghala, ndio yakatufikisha hapa. Leo una serikali ya mji. Serikali ya mji ni yenu, ndugu wananchi. Ilipojengwa soko la Darajani, miaka hiyo ilipojengwa, lela pale Unguja, liko mpaka leo kwenye gazeti rasmi la serikali, lilitolewa tangazo, wananchi watoe maoni. Je, lijengwe hapa, lisijengwe hapa? Ni sawa, si sawa? Hiyo ndio utaratibu wa serikali ya mji, baraza la mji kuendesha mambo yake. Ikitaka kufanya jambo lazima ichukue maoni kutoka kwa wenye mji. Huo ndio utaratibu wa kuendesha serikali ya mji, ndio utaratibu wa kuendesha local government. Lakini leo kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu nchi yetu hii imetekwa nyara. Utamweka mtu katika baraza la mji hajui, kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni kada, kwa sababu akutumikie. Baraza ni mali ya wananchi. Baraza sio mali ya serikali, sio mali ya chama. Na nyinyi hamkupaswa malalamiko haya kuyaleta kwetu. Haya malalamiko haya ilikuwa ni kuwaita madiwani mkawa, lakini diwani leo mmemchagua. Naam.
Ndio maana wenzetu hawataki uchaguzi, kwa sababu kwa kupata uchaguzi ndio unaleta uwajibikaji. Diwani anayekufanyia mambo kama haya, si unamuondoa au vipi? Katibu au mkurugenzi anayefanya mambo ya kijinga kama, si unamuondoa? Lakini leo mamlaka yale tumenyang'anywa, na ndio tunaposema tunataka kuja na Zanzibar mpya. Twende na Zanzibar inayoendeshwa kistaarabu, sio kijinga kijinga namna hii. Lakini tujue kwamba haya tuliyoeleza ni matawi tu, shina lazima tuling'oe. Shina lazima tu, mzizi wa fitna lazima tuung'oe.